Nakupenda moyoni mwangu, nakupenda kwa yangu dhati, sitojali.
Mke wangu, wewe ni wa thamani sana kwenye maisha yangu. Yaani Mwenyezi Mungu amenipa vitu vingi sana juu yako. Yaani wewe ni zaidi ya baraka kwenye maisha yangu. Lakini kingine ambacho nataka nikwambie, huwa nikienda kazini, nikirudi nyumbani, yaani najisikia faraja kwenye moyo, yaani kiasi kwamba hata kama nikiwa kazini kule, nahisi kwamba muda wote natamani niwe nyumbani kwa jinsi ambavyo mimi nakupenda.
Hata mimi mume wangu, yaani wewe ni mtu ambaye una thamani kubwa sana kwangu.
Oh, kumbe.
Yaani wewe ni shujaa wangu. Yaani unajua mimi nikiwa na wewe najiona kama nipo na watu 100.
Oh, kweli.
Kweli.
Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini kitu kingine ambacho mimi nataka nikwambie, unajua moyo wangu umeubeba sana. Kwa hiyo nahofia watu wengine wasije wakaja wakabeba tunda langu. Alafu nimekupata yani katika nguvu ambazo wewe mwenyewe unaelewa.
Yaani mbona hilo mume wangu hata usijali, kwa sababu hata mimi nakupenda sana.
Wewe ndiwe habibati, mke wangu, wewe ndiwe habibati. Nakupenda moyoni.
Ah, mimi naishi hapa.
Ah, sawa, mimi mke wangu mimi nikuaje? Naenda zangu kazini. Ya Mungu ni mengi. Naweza niende, naweza nisirudi pia lakini. Kwa hiyo dua nyingi sana kwa upande wako. Sawa.
Sawa, mume wangu, mimi nakutakia tu kazi njema. Uende salama, urudi salama. Pia mume wangu, uwe makini sana kwenye utafutaji wako wa riziki. Jitahidi utafute riziki iliyokuwa ya halali, kwa sababu leo tunaweza tukavumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu kesho.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nakutakia tu kazi njema.
Basi mke wangu mimi nikuaje tu.
Kazi njema.
Nafusini na mbali nawe nikiwa hujipata majozini, halali nimekuoa mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozini.
Ah, shoga yangu we. Shughuli ya mama Ashura pale juu mbona kwanza hujaja? Shoga, shughuli ilinoga. Fanya kama unaniona mama nilivyosaula kwenye Kigoma. Mpaka saa 7 nakwambia ndo narudi nyumbani. Wee! Hey. Mama, shughuli ilinoga.
Wewe Arafa wewe. Ina maana unataka kuniambia mpaka saa 7 za usiku upo nje ya nyumba yako na mume wako anakuruhusu kabisa?
Kwa mumega? Mume mwenyewe yule, kimoja chali. Mume mwenyewe akikugusa dakika 2 kashalala. Dakika 2 anakwambia nimechoka. Juzi hiyo saa 7 narudi nakwambia. Nimemkuta kalala ndani. Kwa mwanaume gani pale unamzungumzia wewe?
Lakini nawe unakosea Arafa. Kwa sababu kitendo cha kuolewa basi mwenyewe mshakuwa mwili mmoja. Sasa kwa nini unatoa madhaifu ya mume wako? Huoni kama unajizalisha mwenyewe?
Shoga yangu, hizo ndoa za zamani. Sasa hivi kuhadisia mambo ya kawaida upo. Ndoa za zamani kukaa na hii dude dude yako namna hii, alafu nimekumbuka. Chengine una tabia mbaya. We kila siku watu wakufuate wewe hapa kwako. We kunyanyua mguu kumfuata mtu uwezi. Si kwenye shughuli mama wewe, si kwenye vigoma. Yaani wewe hualikwi popote ukaenda, si kwenye misiba, huendi popote shoga yangu wewe. Yaani kutwa upo ndani. Ah.
Yaani kitu kimoja usichokijua, mi siwezi kutoka nje ya nyumba yangu bila ruhusa ya mume wangu.
Mbona mume?
Tena sasa hivi ni muda wako wa kurudi. Namtaja na yeye ndo huyo. Ngoja nikampokee mume wangu. Karibu mume wangu.
Mbona mume? Ngoja ende zangu mimi hapa nifai.
Yaani kwenye hilo mimi sitaki kusikia kabisa tena, usiniambie. Kwa sababu kila siku nakwambia hizo simu zako asubuhi, mchana, jioni, haijulikani unatoka kazini, upo nyumbani. Ili simu gani hizo za kupigana kila wakati? Siwezi kukuelewa.
Sasa mtulia basi mke wangu. Mbona unapiga kelele sasa?
Siwezi kutulia. Yaani kwenye hili swala lazima nitamwambia mama. Kwa maana yani, na kinachonikera zaidi, hizo simu zikipigwa, hata kama nikusemeshe nini, unijibu unanipuuza kama unioni vile. Yaani mimi siwezi kukubali, lazima nimpigie simu mama.
Sasa unapompigia simu mama, mimi hata niona vipi? Cha kwanza atanichukuliaje? Watanichukuliaje mimi hapo nyumbani? Eh? Haya ni mambo ya kifamilia mimi na wewe. Hawezekani ukampigia simu mama afu ukamwambia mambo yetu kati yangu mimi na wewe. Atachukuliaje? Mke wangu unakosea sana. Usifanye hicho kitendo. Sikia, mimi ni mumeo. Mambo tunamaliza hapa hapa. Ushanifahamu? Masuala ya kuchukua uamuzi wa kupigia simu achana nayo. Wewe fikiri mama atanichukuliaje mimi? Sasa tunaona mimi labda nina mambo ya ajabu si hivi na hivi, alafu nishoshe nishakwambia mimi simu ni ya kazini. Hem, naomba unielewe basi. Nielewe basi hata kidogo. Alafu unapiga kelele watu wanatusikia huko nje. Eh? Hebu punguza jazba basi. Sawa?
Sio kama mimi napenda kupiga kelele. Lakini hili swala tumeshaliongea, hautaki kunielewa. Mimi na wasiwasi na wewe mume wangu.
Sawa, najua kwamba unanipenda. Najua kwamba unanijali sana. Lakini vitu vingine unavyokuja juu, achana navyo. Basi niseme kwamba mimi nimekukosea. Hii simu labda kipindi ambapo inapigwa ilikuwa inakukera na upendi. Naomba unisamehe. Sawa? Nakutaka radhi, naomba unisamehe.
Sawa.
Basi. Basi.
Na ukiwa na huzuni na mihali kadhalika, moyo huwa.
Sawa. Basi
Shemu, najua mimi sikuelewi.
Kwa nini sha?
Kwa sababu juzi nilikuja hapa nikuja kumuulizia rafiki yangu, lakini ukaniambia amelala na huwezi kumwamsha. Sawa, mimi nikaondoka, lakini leo nimekuja nimeambulia kiti tu hapa nje. Yaani umeshindwa hata kunikaribisha ndani, ukaniwekea angalau kiji TV hapo ukanifungulia nikaangalia, au ukaniwekea chai angalau nikanywa nikaendelea kumsubiri. Lakini nje kweli hapa.
Kwanza nisamehe sana shemeji. Lakini kiukweli mimi sijafunzwa hivyo. Yaani wewe ni mgeni wa mume wangu, tena ni rafiki. Alafu tena mume wangu hayupo. Nianze tena kukumilikisha nyumba tu nikuingize ndani, kwa kitu mimi siwezi kukifanya. Sababu mimi sijafunzwa hivyo. Wewe labda siku ukija ukimkuta mwenyewe, kama akitaka kukuingiza ndani utaingia, lakini kwa hivi mume wangu hayupo, siwezi kukuingiza ndani kwa kweli.
Sawa, lakini kama ni hivyo inabidi mimi niende zangu tu, kwa sababu naweza nikasema niendelee kukaa hapa nikaendelea kupigwa na jua au nikaambulia mvua. Kwa hiyo ni bora nije siku nyingine, siku ambayo itakuwa mwenyewe yupo. Kwa hiyo kwa leo itabidi mimi niende zangu.
Haya, sawa.
Basi haya, tutakuja kuonana tukijaliwa.
Mimi nikwambie karibu tena.
Haya, asante.
Mina kupenda na kuhitaji, ninapokwenda kwangu we kama maji, na umeniweza sina usemaji, wanipendeza wacha nkuvishe taji. Unavutia we mke wangu mzuri, sura tabia tena hauna kiburi, umeniingia ndani ya moyo potuli, mekufungia tena kwa mikufuli. Tangu nkuoe hubi wanipa raha, naomba usipoe zidisha taikija.
Wewe kijana vipi?
Sawa.
Mbona mtizama sana mke wangu?
Hapana, kawaida tu mbona.
Acha ujinga wewe. Ah, toka hapa. Toka. Potea.
Yeah, mume wangu.
Sisi vijana wa hovyo kweli hapa.
Hivi mume wangu unaniona hivyo eh?
Kwani sikuona hivyo?
Kwa kiasi gani unanionea hivyo?
Yaani kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nina wivu juu yako. Kama ningekuwa na elimu Ya kumjua hata yule nzi akija akitua kwenye mwili wako. Kama angekuwa ni wa kiume basi ningemuua. Aha.
Wewe tena umezidi.
Kwa jinsi ninavyokupenda. Ndio hivyo.
Haya.
Asante Rabbi Mola ya Subhana kwa hii zawadi ulonipa kimwana, yangu ahadi nitaipenda sana, naomba utugadi tusije kutengana. Watoto wema tubariki jalia, walona heshima na wenye kuvutia, haki kusema kweli najivunia, kwa mke mwema Allah ulonipatia. Ninakupenda nakuhitaji, ninapokwenda kwangu weka maji.
Mwenyewe huko.
Karibu mamangu mimi we.
Vipi hali?
Safi, naona leo asubuhi asubuhi Wazima.
Wazima lakini. Mume wako jambo?
Hajambo, nashukuru.
Uvivu wako saizi ndo unafyagia.
Hamna mama, si unajua asubuhi tena nimwandae mume tena kaenda kazini sasa na.
Haya, mimi sikuja kukaa hapa. Kesho nataka ukanipeleke mjini. Si unajua tena harusi yake ndio kishafika, sijanunua chochote hapa. Kwa hiyo nataka kesho ukanipeleke mjini.
Sawa mama. Akija mume wangu baadaye nitamwambia, nitamwomba ruhusa. Akiruhusiwa tutaenda.
Basi haya, sawa. Akija mume wako msalimie.
Haya, karibu.
Haya, mimi naomba. Haya.
Umeniweza sina usemaji, wanipendeza.
Moyo wangu umezama kwako mke wangu, sina cha kusema, umeniteka mzima mzima. Wewe unajua kwako ni kama tunda lichumwaro tena zuri likiliwa, nakupenda mke wangu, so siri umeniweza mimi hapa.
Kumbe mume wangu unajua kuimba.
Kuimba? Kuimba naweza.
Sijawahi kusikia. Alafu kuimba kwani sio dhambi?
Kuimba. Sasa kuimba hapo kuna design mbili. Ile kuimba sio upo na wanawake, sio umeshika sio kiuno, mara sio unafanya nao hivi, sio nini. Ile sana dhambi. Lakini kuimba upo na mkeo, sijui unamwambia tu maisha ya kawaida. Hiyo sio dhambi. Hiyo sio dhambi kabisa.
Alafu nimekumbuka kitu. Unajua asubuhi mama leo alikuja. Na kwenye kuja kwake alikuja kuniomba nimsindikize mjini. Si unajua ndoa ya Kindoki inakaribia. Kwa hiyo hajanunua chochote. Kwa hiyo aliniomba kama itawezekana nimsindikize mjini kwa ajili ya manunuzi.
Mjini
Basi najua hujapenda mume wangu, usijali, mimi sitoenda. Si unajua mimi siwezi kutoka bila ruhusa yako.
Mtoto yenyewe kalala. Mama. Mama. Vipi? Mbona umelala tena mpaka sasa hivi muda wa kuondoka wa kujiandaa huo tukaenda zetu mapema, si unajua tena magari ya siku hizi yalivyo.
Mama, mimi mume wangu hata hajanipa ruhusa.
Huyo mume wako mimi nitampigia simu, nitaongea naye, kajiandae tuende.
Mama, nimekwambia nimeshaongea naye hajataka. Na maana mama wewe mdomo wako na wakongo mimi ni bora zaidi wako.
Si shakwambia nitaongea naye.
Hapana mama, hiyo haiwezekani. Kama mtu ameshanikatalia ndo kakataa. Na siwezi.
Kwa hiyo mimi nimekuwa si kitu mbele ya mume wako, si ndio?
Mama, mimi sasa hivi nimeolewa. Yaani kuanzia hapo mliponiozesha tu, majukumu yenu yote sasa hivi hapo kwa mume wangu. Sasa siwezi kumkaidia kitu ambacho hataki.
Mama kaa, mie kwa heri.
Dada, nimekuja hapa kuja kukwambia kuwa baba anaumwa. Tena anaumwa sana. Toka juzi hajaja zamu nyumbani.
Sasa shida itakuwa ni nini?
Sijui, lakini homa tu.
Sawa, mimi taarifa nimezisikia, lakini si unaona hapa shemeji yako hayupo. Na mimi hapa siwezi kutoka kwa sababu yeye hayupo. Kwa hiyo nitamsubiri mpaka akija, nitamuelezea afu then tutakuja.
Sawa, mimi nimekuja kukupa habari tu.
Sawa, jitahidi sana kumwangalia baba. Si unajua mimi siwezi kutoka sasa hivi.
Sawa, sijali. Basi utakuja kuonana huko.
Aha. Sasa shida nini?
Dada. Dada, baba kazidua sana sasa hivi.
Subhana.
Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kukwambia na kanambia nije nikute wewe mkaonane.
Kindoki ndugu yangu, sio kama mimi sikuelewi. Yaani nakuelewa na nakusikia. Lakini mimi msimamo wangu ule ule, siwezi kutoka hapa bila shemeji yako kuja.
Dada, simpigie simu.
Yaani toka wewe unatoka hapa, nampigia hapatikani na shaka simu yake imezimika chaji. Wewe nenda tu. Kama baba itakuwa ndo safari yake ya mwisho na mimi sijaandikiwa kumuona, ni sawa. Mimi namuombea tu kwa Mungu apate mwisho mzuri, lakini siwezi kwenda.
Sawa. Sawa, mimi kuja kufikisha hizi taarifa tu. Basi mimi naenda zangu.
Haya, nenda.
Dada, baba ashatutoka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wewe Kindoki.
Baba ashakufa.
Mimi jamani. Kindoki. Nenda kamstiri baba. Nenda kamzike baba. Yaani mimi ni vile vile siwezi kutoka hapa kama mume wangu hajaja.
Dada tu anaosha kula na kusubiri wewe alafu unasema huji.
Nimesema hivi, nitakuja mume wangu atakapokuja. Kama mume wangu hajaja, siwezi kwenda popote.
Kwa hiyo huji.
Mke wangu. Vipi, mbona umetulia sana hapa?
Baba mume wangu.
Baba na nini?
Baba amefariki.
Ah. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Sasa kwani hukunipigia simu?
Nimekupigia sana hupatikani.
Ah. Basi hem tuharakishe kwanza, hem tuharakishe, hem twende.
Basi nisikie. Mke wangu, yani katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akubariki, basi kupika ndo namba moja. Una vitu vingi lakini kwenye kupika pia si mchezo.
Mm.
Ah. Unajua, yani kile ningetazama na jinsi ulivyokuwa mrembo, nakula kuna kuangalia, yani nakula afu naangalia, nakula afu nakuangalia.
Kwa ndo unashiba vizuri.
Kabisa ni hewa.
Haya.
Ah, mke wangu kweli unajua kupika kwa kweli. Huyu samaki anaitwa Jordani. Anaitwa Jordani, mtamu kweli kweli. Mke wangu.
Mm.
Basi hebu amka basi kunywe dawa hata kidogo. Eh?
Siwezi.
Alafu mbona kwa kama inazidi?
Siwezi mimi. Nasikia baridi.
Basi tulia basi, unajua unanichanganya saa hizi. Ah. Mke wangu we, hem tulia basi kwanza.
Siwezi.
Hem tulia, hebu amka, amka kwanza, amka, amka. Amka. Ah. Ah. Hem tulia kwanza nikachukue maji. Tulia kwanza nikachukue kikombe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Vipi shida?
Asha.
Eh? Au usifanye hivyo, usiniache mke wangu. Hem tulia basi. Ah, hem tulia. Eh. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila nafsi itaonja umauti na kila nafsi italipwa kwa kile ilichokichuma. Basi hongera ewe Mariam kwa maisha uliyoyaishi duniani kwa misingi aliyokuamrisha Mola wako na ukamtii mume wako. Hongera ewe Mariam, karibu katika makazi yako mapya. Utaishi humo karne kwa karne na utapata kila hitajio la moyo wako.
Sai TV Zanzibar tunakupa kilicho bora.